Unajua? Jumatano ni siku ya kuichambua Biblia katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam.
Wapi? Biblia inachambuliwaje?
Inachambuliwa kwa kujifunza neno la Mungu kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, aya kwa aya na mstari kwa mstari. Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya siku mojawapo ya kuichambua Biblia yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Hakika hutakuwa ulivyo ukisikiliza mafundisho haya hadi mwisho. Lakini kwanza sikia wimbo ufuatao.
Biblia pia yabadilisha waovu wapate kumjua Mungu. Neno hili chakula cha uzima, huwapa afya wenye udhaifu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, na uisha pia latia nguvu, linatupa uzima wa milele. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, na uisha pia latia nguvu, linatupa uzima wa milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Mungu wetu, tuko mbele zako tena jioni leo tukikushukuru kwa jinsi ulivyotukusanya na kutupa neema ya kipekee kuwepo katika siku ya kwanza ambayo tunajifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu hiki kimeonekana kigumu kwa watu wengi, hata watu wengine waliposoma Biblia zao walipofikia katika kitabu hiki hawakupenda sana kuendelea kusoma kwa sababu yameonekana kwao ni magumu, hayaeleweki. Roho Mtakatifu, tusaidie basi kila mmoja wetu tupate kujua yale yote ambayo unayaleta kwetu, unapenda tuyaelewe, na hivyo una makusudi maalum ya kuyaleta kwetu ili ipate kuwa faida kwetu. Msaidie basi kila mmoja wetu kwamba tangu mapema tutaweza kuyaelewa yale yote yaliyo katika kitabu hiki kwa lugha iliyo rahisi, hata ipate kuwa faida kwetu na kwa wengine, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa sababu tumeomba na hivyo tumepokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Leo tunaanza sasa kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana katika Biblia zetu. Na leo hususan tutakuwa tunaangalia sura nzima ya kwanza katika kitabu hiki chini ya kichwa Vinara vya Taa Saba na Ufunuo wa Yesu Kristo. Vinara vya taa saba na ufunuo wa Yesu Kristo.
Vinara vya taa saba na ufunuo wa Yesu Kristo. Tutakuwa tuna tafakari sura hii ya kwanza chini ya vipengele vinne vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, ufunuo wa Yesu Kristo. Tutaliona hilo katika mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Ufunuo wa Yesu Kristo, mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Kipengele cha pili, ujumbe kutoka kwa utatu wa Mungu. Ujumbe kutoka kwa utatu wa Mungu, mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Kipengele cha tatu, kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani. Kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani, mstari wa 7. Kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani, mstari wa 7. Kipengele cha 4 na cha mwisho, vinara vya taa saba na ufunuo wa Yesu Kristo. Vinara vya taa saba na ufunuo wa Yesu Kristo, mstari wa 8 mpaka mstari wa 20. Kipengele cha kwanza sasa, ufunuo wa Yesu Kristo, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Neno ufunuo linatokana na neno la Kiyunani apokalupsis, A P O K A L U P S I S, A P O K A L U P S I S, apokalupsis. Kutokana na neno hili la Kiyunani tunapata neno la Kiingereza ambalo linajulikana kama apocalypse. A P O C A L Y P S E. Apocalypse limetokana sasa na neno hili la Kiyunani apokalupsis. Neno apokalupsis katika lugha ya Kiyunani ambalo linatafsiriwa ufunuo, maana yake kuondolewa kwa pazia, kuondolewa kwa pazia ili yaliyofichika yapate kuonekana. Kuondolewa kwa pazia ili yaliyofichika yapate kuonekana au kufahamika au kueleweka vema. Kwa Kuondolewa kwa pazia ili yaliyofichwa yapate kuonekana au kufahamika au kueleweka vema. Pale ambapo hatuelewi vizuri mambo fulani, ni kama kuna pazia ambalo limeyaficha, hayaeleweki vizuri kwetu. Pale tunapokuwa sasa tunaelewa vizuri kwa wazi kabisa, inatajwa kwamba tumepata ufunuo. Yule ambaye tulikuwa tunamsikia tu, lakini hatujui vizuri yukoje, na sasa tunamuona uso kwa uso, hilo nalo linatajwa kwamba tumepata ufunuo wa huyo sasa ambaye tulikuwa tunamsikia habari zake. Tumemuona sasa waziwazi, uso kwa uso, ana kwa ana, kwa karibu. Vile vile yale ambayo tumekuwa tunayasikia, tumejifunza habari zake, lakini hatukuwa tumeelewa kwa kina sana na yakawa wazi sana kwetu. Pale sasa yanapokuwa yamefunuliwa kwa ndani, kwa kina, kwa mapana, kwa marefu, yakawekwa wazi sana, yakawa peupe, yakawa rahisi kwetu tena kuielewa. Sasa tunasema pia tumepata ufunuo, pazia lile limeondolewa kwetu, na hivyo sasa tunaweza kuyaelewa hayo zaidi kuliko tulivyokuwa tunaelewa mwanzo. Kumbe basi ufunuo unaotajwa hapa wa Yesu Kristo ambao alipewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake, maana yake sio kumwonyesha tu Yohana, lakini kwa mkono wa malaika alimwonyesha mtumwa wake Yohana, ili hatimaye sisi sote tupate kuyaona, tupate kufunuliwa, yapate kuwa wazi kwetu. Kumbe makusudi ya Mungu ya kuleta kitabu cha Ufunuo Yohana kwetu sio kutuficha yaliyomo, lakini ni kuyaweka wazi kwetu ili tupate kuyaelewa kwa njia iliyo rahisi. Na anasema mambo haya ambayo yanaelezwa katika kitabu hiki hayana budi kuwako upesi, na ni heri yule anayeyasoma. Neno heri maana yake amebarikiwa, kutokana na lugha ya asili ya Kiyunani. Amebarikiwa yeye ambaye anayasoma na yeye ambaye atayasikia na kuyashika au kuyatendea kazi yale yaliyomo katika kitabu hiki, kwa maana wakati ukaribu. Kwa hiyo kimsingi yale ambayo tunafundishwa au tunafunuliwa katika kitabu hiki yana lengo la kutufanya tuwe tayari baada ya kuyajua, baada ya kuyafahamu. Sasa yana lengo la kutufanya tuweze kuwa tayari, maana yake tujiandae kwa ajili ya yale yajayo, yasitukute bila ufahamu, yasitukute bila kujiandaa, yasitukute bila kufahamu yatakuja. Lakini kama tutakuwa tumeyafahamu mapema na kujua yatakuja, tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kujiandaa. Kwa hiyo anasema heri asomaye, amebarikiwa yeye anayesoma na kuyasikia maneno ya unabii huu na tena kuyashika yaliyoandikwa humu na kujiweka tayari, kwa maana wakati ukaribu. Sasa yale yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo Yohana yanagawanywa kimsingi katika Maeneo matatu muhimu ambayo tunayapata katika Ufunuo Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 19. Kwa hiyo mstari wa 19 ni kama ufunguo wa kuyaelewa yale yote yaliyoko katika Ufunuo Yohana. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwako baada ya hayo. Hapa tunaona uliyoyaona, yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Tungeweza kusema na yale yatakayokuwako, uliyoyaona, yaliyopo na yale yatakayokuwako. Ndiyo maeneo matatu ambayo yanakifanya kitabu cha Yohana, cha Ufunuo Yohana. Yale yanayotajwa hapa uliyoyaona, ambayo ndio inatajwa tena katika mstari wa pili, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Kimsingi hapa aliyoyaona yanazungumzia sura ya kwanza peke yake. Sura ya kwanza yote ni yale aliyoyaona, na kimsingi hapa inazungumzia ufunuo wa Yesu Kristo, na ndio maana utaona inaanza kutajwa hapa mstari wa kwanza hapa, ufunuo wa Yesu Kristo. Manake alimuona Yesu uso kwa uso, ana kwa ana. Na baada ya kuwa Yesu Kristo amefufuka na kupaa juu mbinguni na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, yeye hapa alikuwa Yohana hajamuona tena tangu walipopaa kwenda mawinguni, lakini sasa akawa amemuona tena baada ya kuwa amepaa na kuwa amewacha wanafunzi. Wakati huu ambapo Mtume Yohana alikuwa anaandika au anaonyeshwa haya na hatimaye kuiandika, wale mitume wote ambao walikuwa pamoja na Yesu walikuwa wote wamekwisha kufariki. Alikuwa amebaki Yohana peke yake. Wote walifariki kwa mateso mengi mazito, wengine kwa kusulubishwa miguu juu kichwa chini kama Petro, wengine vile vile kusulubishwa kaskazini mwa Afrika walipokuwa wamekuja kufanya huduma ya Injili. Wengine kati yao kama Tomaso, yeye alikuwa katika kupeleka Injili kule India na alifariki kule mashariki ya India kwenye sehemu inayoitwa Kalamina, ambayo alichomwa mikuki, mkuki ukatokeza katika tumbo lake, ukachomwa katika tumbo na kutokeza mgongoni, na mwingine ukachomwa katika sehemu moja ya ubavu na kutokeza sehemu nyingine ya ubavu, na hatimaye kutupwa kwenye moto kama mshikaki. Ndivyo alivyokufa Tomaso baada ya kuonekana watu wanabadilishwa kwa maelfu elfu na kumgeukia Kristo sehemu zile za India. Na mitume wengine walikufa vifo vya namna hiyo. Sasa Yohana, kulingana na waandishi wa karne zile za kwanza, mwandishi anaitwa Eusebio, mwandishi mmoja anaitwa Eusebio, huyu anaitwa Father of Church History. Mambo mengi ya historia ya mitume waliokuwa na Yesu na yale yaliyotokea baada ya hapo katika nyakati za kanisa la kwanza yaliandikwa na waandishi wengi mbalimbali, lakini huyu Eusebio ameandika mambo mengi sana katika vitabu vingi mbalimbali vinavyohusiana na yale yote yaliyokuwa yakitokea nyakati hizo za karne za mwanzoni mwanzoni baada ya Yesu Kristo kuwa amepaa kwenda mawinguni, kwenda mbinguni. Sasa Kulingana na maandishi haya au kulingana na historia hii, Yohana yeye walijaribu kumtesa kwa kila namna na ikashindikana kumuua. Walijaribu kumpiga kwa mapanga, walijaribu kumchoma kwa mkuki, lakini silaha zote hizo hazikuweza kumdhuru. Mapanga yalipinda, mkuki ulipinda, na hata walifikia mahali hata kumchoma kwenye mafuta yanayochemka, kwenye kango kubwa lenye mafuta yanayochemka, lakini hata hapo Yohana hakuweza kufa. Na iliposhindikana kila namna ya kumuua, sasa ndipo wakaamua kumtupa katika kisiwa cha Patmo, kama tukavyoweza kuona baadaye kidogo hapa. Sasa huko ndiko walikoweza kupata ufunuo wa Yohana. Na katika ufunuo Yohana sasa alipata ufunuo wa Yesu Kristo, kwa maana kwamba hakuwa amemwona tena baada ya pale, na hakujua huko mbinguni aliko alivyo. Alijua tu kama alivyosikia pale Yesu aliposema, na kwenda kuandalia makao, ili pale nilipo ninyi nanyi mpate kuwapo. Alijua amekwenda juu, na malaika pale alipokuwa anapaa mbinguni walisema, huyo mnayemwona atakuja tena, na wakasema katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 11 kwamba amechukuliwa kwenda mbinguni na atakuja jinsi yeye mlivyomuona akienda zake mbinguni. Lakini tangu wakati wa sasa alikuwa hajamuona Yesu Kristo katika utukufu, kwa maana kwamba alikuwa hajamuona Yesu Kristo akiwa mbinguni. Anakumbuka tu jinsi alivyokuwa amemuona duniani. Kwa hiyo sasa akapata ufunuo wa Yesu Kristo jinsi alivyo, akamwona uso kwa uso katika utukufu wake mbinguni. Kwa hiyo sura ya kwanza inazungumza juu ya mambo aliyoyaona. Sura ya pili mpaka sura ya tano inazungumzia juu ya mambo yaliyoko. Sura ya pili mpaka sura ya tano katika kitabu hiki inazungumzia juu ya mambo yaliyoko. Na sura ya pili na ya tatu sasa inazungumzia mambo yaliyoko kuhusiana na makanisa saba. Mambo yaliyoko kuhusiana na makanisa saba. Makanisa haya saba yanayotajwa katika sura ya pili na ya tatu yalikuwepo nyakati hizi za kanisa la kwanza, kwani makanisa yaliyokuwapo kabisa. Ilikuwepo makanisa mengi zaidi ya 100 nyakati hizo katika kanisa la kwanza, lakini katika jimbo la Asia kama tunavyoweza kuona katika mstari ule wa Ufunuo Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Hii Asia inayozungumza hapa ni Asia Minor au Asia ndogo, ambayo kwa sasa kwa ramani tulio nayo sasa hivi katika nyakati za sasa ni eneo hili ambalo sasa hivi kuna nchi ya Uturuki. Eneo hili ambalo sasa hivi kuna nchi ambayo inaitwa nchi ya Uturuki au Turkey, ndipo hapa ambapo lilikuwepo jimbo hili lilikuwa linajulikana kama Asia au Asia ndogo nyakati hizi za Biblia. Na katika hii Asia sasa kulikuwa na makanisa zaidi ya 100, lakini makanisa haya saba yaliwakilisha makanisa mengine, kwa maana kwamba ndani ya jimbo hili la Asia ambalo lilikuwa ni jimbo katika himaya kubwa ya Rumi, sasa katika jimbo sasa tungesema kama kwa lugha ya leo kwamba kulikuwa na wilaya saba au mikoa saba, vyovyote vile ambavyo tungeweza kuzungumzia tu eneo tena chini ya eneo. Na katika kila mkoa au katika kila wilaya chini ya jimbo kubwa Kulikuwa na jimbo kubwa la Asia, kulikuwa na makanisa mengi, lakini makanisa yanayotajwa hapa yalikuwa katika miji ambayo kama leo tungeweza kuita mji wa wilaya au mji wa mkoa, ambayo yalikuwa ni miji ambayo ilikuwa na uzito wake katika jamii nyakati hizo. Na kwa hiyo tunapoona sasa juu ya Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia, Laodikia, hii sasa ilikuwa ni miji ambayo ilikuwepo nyakati hizo, kama leo ambayo tunaweza kuita miji ya wilaya au miji ya mikoa, na chini yake sasa kulikuwa na makanisa mengi. Ni kama leo ambavyo tunaweza kusema katika kanisa letu la Full Gospel kwamba tuna majimbo, na katika kila jimbo kunakuwa na makanisa mengi, na kutakuwa na kanisa la jimboni, kanisa la wilayani, na mengine makanisa yanakuwa chini ya makanisa hayo. Ndivyo ilivyokuwa sasa hapa. Kutakuwa na kanisa ambalo liko Efeso, na yatakuwepo makanisa chini ya Efeso ambayo tabia zake yalikuwa nafanana fanana na hilo kanisa ambalo kwa namna moja ama nyingine lilikuwa kama kanisa kiongozi. Na sasa hapa sasa katika sura ya pili na sura ya tatu kunakuwa na maelezo juu ya yale yaliyoko kwa wakati ule yalikuwako tayari, ambayo yalikuwepo katika makanisa hayo kwa ujumla wake. Kila kanisa linaelezwa sasa yale yaliyokuwako katika makanisa hayo kwa wakati huo. Lakini ingawa haya yalikuwako katika nyakati hizo, kama tukavyoweza kuona baadaye katika siku zijazo za kuchambua Biblia, yale yaliyokuwapo katika makanisa saba vile vile yanawakilisha tabia ambazo zingekuwako katika kipindi chote cha kanisa au church age, kipindi chote cha kanisa ambacho kitakuwa tangu wakati ule sasa wa kanisa la kwanza mpaka hivi sasa, kinagawanywa tena katika vipindi saba ambavyo vipindi visaba vinawakilishwa na tabia zilizokuwako katika makanisa haya saba. Kwa hiyo makanisa saba yanawakilisha vile vile tabia za vipindi saba katika kipindi tangu wakati ule wa kanisa la kwanza mpaka hivi sasa, ambavyo vipindi vya saba tutaviona zaidi tena tutakapokuwa tukijifunza huko mbele. Kwa hiyo sura ya pili na sura ya tatu inazungumzia yale yaliyoko sasa kwa nyakati wakati ule wa Yohana yalikuwa yalitajwa hivyo yaliyoko, ambao leo sasa tunasema yaliyokuwako kuhusiana na makanisa saba. Alafu sura ile ya 4 na 5 yanazungumzia yaliyoko mbinguni. Sura ya 4 na 5 ni ufunuo wa yale yaliyoko mbinguni. Alafu yatakayokuwako sasa, kuwako ni sura ya 6 mpaka sura ya 22. Sura ya 6 mpaka sura ya 22 inazungumzia juu ya yatakayokuwako. Tumesema sura ya kwanza ni juu yale aliyoyaona. Sura ya pili mpaka sura ya 5 ni juu yale yaliyoko, na inagawanywa A katika yale yaliyoko kuhusiana na makanisa saba, na B yaliyoko mbinguni. Yaliyoko katika kuhusiana na makanisa saba ni sura ya pili na sura ya tatu. Alafu yaliyoko mbinguni ni sura ya 4 na sura ya 5. Alafu yatakayokuwako sasa ndio sehemu yote iliyosalia ya kitabu.
Sura ya 6 mpaka sura ya 22. Na yatakayokuwako nayo yamegawanywa katika ABC. A ni yatakayokuwako kuhusiana na dhiki kubwa. Yatakayokuwako kuhusiana na dhiki kubwa ni kuanzia sura ya 6 mpaka sura ya 19. Sura ya 6 mpaka sura ya 19. Hapo mwanzo Yesu Kristo alikuwa amewaambia wanafunzi wake juu ya dhiki kubwa, akasema katika Mathayo sura ile ya 24 mstari ule wa 21, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Lakini wakati huo alipokuwa na wanafunzi wake hakuwa amewapa ufunuo, kwa maana kwamba hakuwa ameeleza mambo ya ndani sana kuhusiana na dhiki hiyo kubwa itakayokuwako ambayo haijakuwako tangu ulimwengu upate kuwako, wala haitakuwako tena. Sasa hapa anazungumza kwa undani sana, na tutakapokuwa tukijifunza tutaona mambo kwa undani zaidi kuhusiana na yale yatakayokuwako katika dhiki kubwa ambayo ni kipindi baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Hivi sasa hivi, wakati sio mrefu, wakati wote parapanda italia, na parapanda itakapolia, wale waliokolewa ambao wamekaa katika usafi, wamekaa katika utakatifu mpaka dakika ya mwisho, watanyakuliwa katika kile kinachoitwa kunyakuliwa kwa kanisa. Na hawa watakaobaki ambao wamepuuza habari za wokovu au waliokoka wakawa wamerudi nyuma mpaka dakika hizi za mwisho, wakawa wako katika uchafu, sasa wataachwa, na hao watakaoachwa watapita katika kipindi kinachoitwa kipindi cha dhiki kubwa, ambayo itakuwa ni dhiki kubwa sana ambayo hakuna mfano wake tangu ulimwengu ulipoumbwa, wala haitakuwako tena. Na hayo sasa yanahusiana na dhiki hiyo kubwa, yanatajwa juu ya yale yatakayokuwako sasa katika sura ile ya 6 mpaka sura ile ya 6 mpaka sura ile ya 19. Nabii inazungumzia yatakayokuwako kuhusiana na utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo duniani atakapotawala pamoja na watakatifu wake. Katika Yuda sura ile ya kwanza mstari ule wa 14, maandiko yanasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hawa akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu. Baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, watakatifu wale walionyakuliwa na Bwana Yesu sasa watakuwa wakati huku kuna duniani kuna dhiki kubwa ambayo itakuwa kwa kipindi cha miaka 7. Sasa kule juu mawinguni utakuwa ni wakati wa harusi ya mwana kondoo na kupewa taji mbalimbali, na yote yatafanyika kwa miaka 7. Na baada ya hapo sasa watakatifu watarudi pamoja na Yesu Kristo kuja kutawala duniani hapa kwa miaka 1000. Sasa kipindi hicho kinazungumziwa katika sura ya 20. Alafu si sasa ni yale yatakayokuwako katika mbingu mpya na nchi mpya ambavyo vinazungumziwa katika sura ya 21 mpaka sura ya 22. Kwa hiyo kwa ujumla wake hiki ndicho kitabu ambacho tunakwenda kujifunza, na huu ndio ufunuo wa Yesu Kristo na ufunuo wa mambo mengine haya ambayo yalikuwako nyakati hizo, nyakati za makanisa 7 ambayo yanahusiana vile vile na nyakati tulizo nazo na kipindi chote kitangu wakati ule wa kanisa la kwanza, na yale yaliyoko mbinguni na yale yatakayokuwako wakati wa dhiki kubwa, wakati wa utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo na watakatifu wake duniani, na yale yatakayokuwako wakati wa mbingu mpya na nchi mpya ambayo ni tofauti mbingu hiyo mpya na mbingu ile iliyoko sasa. Hatupaswi kubabaika wala kuhangaika, kwa sababu tutakuwa na muda mrefu wa kujifunza kitabu hiki. Yale yote ambayo yanaonekana hayaeleweki yatakuwa rahisi, kitakuwa kitabu rahisi kama vitabu vingine. Na mengi yale ambayo tunayaona, baragumu saba, taa saba, na vitu vingi vya namna hiyo, yanakuwa magumu kwetu zaidi kwa sababu yanakuwa magumu kwa mwanafunzi wa Biblia yule ambaye hajajua sana yale yaliyokuwako kwa makuhani wakuu au nyakati za makuhani, nyakati zile za Agano la Kale au nyakati zile za wafalme wa nyakati za Biblia, mavazi yao na mambo mengi yaliyokuwa yanaambatana nao. Ndio haya yanazungumzwa sana katika kitabu hiki. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwepo nyakati zile ilikuwa rahisi zaidi kuifahamu haya, lakini sisi leo wafalme wako tofauti sana, makuhani si kama makuhani wa Agano la Kale, na namna zetu tunavyokuwepo kanisani si kwa nyakati zile, kwa sababu sasa ni Agano Jipya. Kwa hiyo inakuwa vigumu kidogo kuelewa, lakini kama tuna ufahamu kuhusiana na yale yaliyokuwepo nyakati zile za maskani, nyakati zile za hema ya kukutania, nyakati zile za hekalu la Suleiman, yaliyokuwemo ndani humo, na yale yaliyokuwepo kwa nyakati za makuhani wakuu, nyakati yalikuwepo nyakati za wafalme, nyakati hizo, inakuwa ni rahisi zaidi kuelewa yale yaliyokuwepo. Kwa hiyo tutakapokuwa tukienda mara kwa mara katika mafunzo yetu, tukiangalia mistari kwa mistari, tutakuwa tunarudi tena katika kuangalia na kuona yale waliokuwa wanavaa wafalme, yale waliokuwa yanahusiana na makuhani nyakati hizo na kadhalika, na hayo yatatusaidia kuweza kujua kwa undani yale ambayo saizi yanafanya kitabu hiki kionekane kama kigumu wakati hakipaswi kuwa kigumu kiasi hicho. Bwana atusaidie basi kwamba tutaweza kuyaelewa yote hatua kwa hatua katika jina la Yesu. Vema sana. Hilo sasa linatuleta katika kipengele cha pili cha somo letu, ujumbe kutoka kwa utatu wa Mungu, mstari wa 4 mpaka wa 6. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina. Hapa tunaona juu ya utatu wa Mungu ukizungumziwa hata baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni. Wako watu wengine ambao wanafundisha kwamba Yesu Kristo alipokuwepo duniani, yeye huyo huyo ndiye Baba, huyo huyo ndiye Mwana, huyo huyo ndiye Roho Mtakatifu. Na mafundisho haya yanatokana na William Branham, mtu mmoja ambaye aliwahi kuwa mhubiri miaka ya mwanzoni mwa 60, na miaka 60 mwanzoni alikuwepo mhubiri huyo anaitwa William Branham, ambaye aliwafundisha wafuasi wake kwamba Yesu Kristo huyo huyo ndiye Baba, huyo huyo ndiye Mwana, huyo huyo ndiye Roho Mtakatifu. Na akawa anazungumza akitumia mistari kama Yohana sura ile ya 14 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa hapa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Usadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Hapa tumesoma mpaka mstari wa 10. Sasa hapa hawa wanaokuwa wanafundisha kutokana na mafundisho ya William Branham wanazungumzia kwamba Yesu hapa alisema kwamba mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Kwa hiyo wanazungumza kwamba Yesu Kristo huyo aliyekuwa anamuona ndiye Baba. Na hapa Filipo aliposema utuonyeshe Baba yatutosha, Yesu akamwambia mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Lakini hapa anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Sasa ndio wanatumia mafundisho haya kujaribu kueleza kinyume na utatu. Sasa aliyeniona mimi amemwona Baba. Yesu Kristo hapa alikuwa anamaanisha yeye aliyeniona mimi katika tabia amejua tabia ya Baba ilivyo, lakini bado kuna utengano kabisa kati ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna utatu kabisa kwa Mungu ambao unathibitishwa katika maandiko mengi ambayo hatuna muda wa kuweza kuiangalia yote kwa ujumla wake. Lakini tangu katika mwanzo kabisa, tangu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 utaona inatajwa hapa, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu mmoja akasema, lakini inatajwa hapa na tufanye mtu kwa mfano wetu, sio mfano wangu. Hiyo wetu sasa inazungumzia utatu wa Mungu kwa sura yetu. Unaweza kuona Mungu akasema, Mungu mmoja, lakini na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Aha. Sasa hapa tena katika Ufunuo Yohana, hata baada ya Yesu Kristo kuwa amepaa, bado inatajwa, inamtenganisha Yesu na Baba ambaye anatajwa hapa Mungu ni Mungu Baba, na inamtenganisha na Roho Mtakatifu. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Unaweza kuona Yesu Kristo, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Maana hapa sio tu inazungumzia juu ya ufunuo wa Yesu Kristo kama alivyoonekana ana kwa ana, lakini yale yote ambayo yalifunuliwa na Yesu Kristo mwenyewe baada ya kuonekana ndiyo yanayotajwa. Lakini inatajwa kwamba aliopewa na Mungu, aliopewa na Mungu Baba, kwa namna ile ile alivyokuwa anazungumza Yesu Kristo alipokuwa duniani, bado inatajwa hivyo mpaka alipokuwa juu mbinguni. Na hapa sasa katika mstari ule wa 4 mpaka wa 6 inawekwa wazi zaidi. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja. Aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Inamzungumzia sasa mimi niko ambaye niko, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, maana yake ni hiyo, mimi niko ambaye niko. Na kimsingi hapa namtaja Mungu Baba. Na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Roho saba hapa zinamzungumzia Roho Mtakatifu. Roho saba, neno saba linatumika katika unabii kuzungumzia ukamilifu. Roho Mtakatifu, Roho mkamilifu. Sasa anataja vile vile roho saba, Roho mkamilifu, huyo ni Roho Mtakatifu. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina. Hapa anazungumzia sasa Yesu Kristo huyo huyo ambaye alimwaga damu yake kwa ajili yetu hata akatufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, na tukapatanishwa na Mungu. Na tena sasa tuna neno la upatanisho ambalo tunaweza kuwapatanisha watu na Mungu wao, na hivyo tumekuwa makuhani kwa jinsi tunapowashuhudia watu na kuwapatanisha na Mungu. Kazi hiyo ilikuwa inafanywa na makuhani peke yao nyakati hizo za Agano la Kale, ambayo sasa inafanywa na kila mtu aliyeokolewa. Tena tumefanyika ufalme kwa sababu tumekuwa ni watoto wa mfalme, na hivyo tumekuwa ufalme na tutatawala pamoja naye Yesu Kristo katika utawala wa miaka 1000 ambao tumeugusia. Kwa hiyo hapa inamzungumzia niko ambaye niko Mungu Baba, alafu Roho saba, Roho Mkamilifu, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo tena. Na hili sasa linazungumzia juu ya utatu wa Mungu, hata baada ya Yesu Kristo kuwa analeta ufunuo kutoka mbinguni, bado Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanaendelea kutenganishwa hata huko juu mbinguni. Kumbe utatu unadhihirisha waziwazi kwamba hata huko kule juu mbinguni na pamoja na Yesu Kristo kuwa amepaa, kama angekuwa yeye mwenyewe ndio Baba, kule kusingekuwa na utengano tena. Baada ya kuligusia hilo, sasa kipengele cha tatu, kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani. Mstari wa 7, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Hapa ni kuja kwake hapa ni tofauti na kunyakuliwa kwa kanisa. Kuja mara ya pili kwa Yesu Kristo duniani kutafanyika baada ya harusi ya mwana kondoo na kupewa kwa taji, ambako kutakuwa kwa miaka 7 kule juu mawinguni. Sasa tutakapokuwa tunakuja tunarudi na Yesu Kristo hapa duniani, atatua katika mlima wa Mizeituni na anakuja pamoja na watakatifu wake. Sasa hapa ndipo kila jicho litamwona, na hawa waliomchoma, yani wana wa Israeli waliomsulubisha, waliomchoma kwa mkuki, na wote kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Hapa ndio kila jicho litamwona, lakini wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa sio kila jicho litamwona, hapana, kwa sababu atakuwa mawinguni. Tarumbeta itakapolia, waliopo sasa watapaishwa kwenda juu mbinguni, na hilo litakuwa linakamilisha yale yaliyoandikwa katika Zekaria 12 mstari wa 10 mpaka mstari wa 14. Mengi katika hayo tutakuwa tunaangalia kwa undani kadiri tunavyokuwa tunasogea mbele hatua kwa hatua. Twende sasa katika kipengele cha 4 na cha mwisho cha somo letu kwa leo. Vinara vya taa 7 na ufunuo wa Yesu Kristo. Labda hapa tutakapokuwa tumezungumza hapa, tazama yuaja na mawingu, katika Ufunuo Yohana, katika Waebrania sura 12 mstari ule wa 10, mstari ule wa Ufunuo Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Watu wanapokuwa wengi sana kama hivi inavyotajwa katika Waebrania 12:1, wanakuwa kama mawingu, wanatajwa kama mawingu vile vile katika maandiko. Na yuaja na mawingu inazungumzia sasa kama inavyotajwa hapo, wingu kubwa la mashahidi namna hii, watakuwepo maelfu elfu wamevaa nguo nyeupe, na watakapokuwa wanakuja na Yesu itakuwa kama mawingu yanateremka pamoja naye. Ndilo hilo linazungumza yuaja na mawingu. Sasa tuende katika kipengele cha 4. Kwa muda huu mfupi uliosalia tuone kama tunaweza kumaliza yaliyomo. Vinara vya taa 7 na ufunuo wa Yesu Kristo ni mstari wa 8 sasa mpaka mstari wa 20. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Hayo ndio mateso yale ambayo tumezungumza habari zake. Walitesa kwa kila namna, wakajaribu kumuua, lakini wakawa wameshindwa kumuua. Na baada ya kuwa wameshindwa kumuua, sasa anasema nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Walimtupa katika kisiwa kinachoitwa Patmo. Kisiwa cha Patmo, kwa ramani ya sasa kiko sehemu ambayo ni kusini magharibi mwa Uturuki, kusini magharibi mwa Efeso, kusini magharibi mwa Efeso ni Pembeni kidogo tu mwa pwani ya Uturuki, pembeni kidogo tu mwa pwani ya Uturuki, nchi ambayo inafahamika hivyo leo. Pembeni kidogo mwa pwani ya Uturuki ndipo kilipokuwepo kisiwa hiki kinachoitwa Patmo. Kisiwa cha Patmo ni kisiwa kidogo sana ambacho mapana yake ni yapata maili 4 kwa maili 8. Maili 4 kwa maili 8. Kwa hiyo ni kisiwa kidogo sana. Kisiwa hiki ni kisiwa ambacho kilikuwa ni kisiwa ambacho si kisiwa ambacho watu wanaweza kuishi. Kwa hiyo watu waliotupa kule, ina maana walilengwa kuuawa, kwamba wafe tu wenyewe, kwa sababu hata miti ilikuwa haioti katika kisiwa hiki. Kwa hiyo kilikuwa ni kisiwa ambacho hakina uhai kwa maana nyingine. Na kwa hiyo mtu alimtupa huku Yohana wakilenga kwamba basi akafilie huko huko, basi wameshindwa kumuua, lakini huko mwisho atakufa kwa njaa, kwa sababu si mahali ambapo mtu anaweza kuishi. Kumbe walipokuwa wanamtupa kule, kumbe walikuwa wanamtakia mema. Kuna nyakati ambazo tunaonekana kama tumetupwa katika Patmo, tumetupwa ili tufilie huko, lakini kumbe Bwana anakuwa ametukusudia mema. Ni kama Yusufu alivyouzwa utumwani, ikaonekana kama ametupwa huko aweze kumalizikia huko, kumbe katika utumwa huko hatimaye akaonekana ndio anakwenda sasa gerezani kufungwa, na alifungwa kule miaka 12 gerezani kulingana na historia, lakini kumbe hatimaye ndipo alipokuwa anakwenda kuinuliwa sana na hata kuwa mtu mkubwa katika nchi ile ya Misri, waziri mkuu kwa lugha ya sasa katika nchi ya Misri. Na kumbe tunaweza tukaonekana kwamba mambo yetu yanakwenda kuharibika kabisa, na maadui wametukusudia kututenda mabaya, wanaona ndio wanatumaliza. Kumbe katika mpango wa Mungu hayo amekusudia kuyageuza kuwa mema kwetu, ili tuweze kubarikiwa, tuweze kufanikiwa kwa mafanikio makubwa zaidi kuliko wanavyofikiria. Na ndivyo ilivyotokea kwa Yohana. Wanamtupa huko kwamba ndio akamalizikie huko, lakini kumbe ndipo anapokwenda kupata ufunuo wa ajabu na kuonyesha mambo makubwa magumu asiyojua. Bwana atusaidie kwamba hata pale tunapokuwa maadui wametutelekeza, wametutupa mahali kama watumalize kabisa, tuwe na subira aliyokuwa nayo Yohana. Tutaona mambo makubwa kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Yohana alikuwa na subira. Bwana atupe kuwa na subira. Tunapopita katika mateso, Bwana anatuambia tuwe na subira. Subira inapochanganyika na imani, ndipo tunapoweza kuona mpango wa Mungu kutimilika kwetu. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni siku ambayo Yesu Kristo alifufuka, siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili. Na hapa alikuwa katika kumwabudu Bwana, ndio alikuwa katika roho inayotajwa hapa. Nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Mara nyingi ilipokuwa inatajwa inapigwa sauti ya baragumu, ilikuwa inaashiria kitu kikubwa. Ni kama leo baragumu inapigwa katika jeshi kuashiria baragumu ikipigwa basi kuna habari fulani, labda kuna askari wanataka kuwekwa tayari kwa vita na kadhalika. Kwa hiyo hapa sauti ya baragumu ilipokuwa inalia ilikuwa inazungumzia kwamba kuna habari muhimu, kuna kitu kikubwa ambacho Yohana anatakiwa kukisikia, anatakiwa kukiangalia kutoka kwa Yesu Kristo. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo. Chuo kinakotajwa hapa hakukuwa na vitabu kama hivi tulivyo navyo nyakati hizi. Ilikuwa ni namna kama ya jora la ngozi au jora la makaratasi ya namna yake ambayo si karatasi tulizo nazo sasa, lakini ni kama matete yaliyosagwa sagwa ambayo yakawekwa kwa namna ya jora, ndio alikuwa anafanya chuo au kitabu cha nyakati hizo. Ni akikifungua chuo cha Nabii Isaya, basi ni vitabu vya namna hiyo vya kizamani. Ikisema, hayo unayo uandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thyatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Vinara vya taa saba vya dhahabu sasa ni makanisa saba. Mstari ule wa 20 unapata ufafanuzi huo. Sira zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Makanisa saba hayo yaliyotajwa hapa, Efeso, Smirna na Pergamo na Thyatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia, sasa yanaitwa vinara vya taa saba, kwa maana kwamba kanisa linatarajiwa kuwa nuru ya ulimwengu. Nuru ile sasa inaangaza kutoka katika kanisa. Ndani ya kanisa wako wanatarajiwa kuwepo wana wa nuru ambao ni watu waliokolewa. Kwa hiyo kanisa sasa linatajwa hapa kama kinara cha taa ambacho ni dhahabu, kinara cha dhahabu, kwa maana kwamba dhahabu iliyosafishwa, kitu kilicho safi ndicho kanisa. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Alikuwa mtu hapa mfano wa mwanadamu ambaye kimsingi ndio Yesu Kristo. Hapa ndio ufunuo wa Yesu Kristo huu ambao alikuwa amevaa vazi lililofika miguuni. Vazi lililofika miguuni lilikuwa linavaliwa na makuhani wakuu nyakati zile za Agano la Kale na mahakimu nyakati hizo. Kwa hiyo hapa alikuwa anajionyesha hapa kama kuhani mkuu atuombeaye mpaka sasa, na tena kama hakimu atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Katika waraka ule wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya pili mstari wa kwanza, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mwombezi kwa Baba atuombea. Sasa ina maana yeye inatajwa hapo katika mstari wa pili pia kwamba ni upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, na upatanisho ulikuwa unafanywa na kuhani mkuu. Hapa inamzungumzia Yesu Kristo kama anayetupatanisha na Baba kwa ajili ya dhambi zetu, na vile vile hakimu atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo hapa alitokea kama kuhani mkuu anayetupatanisha na Baba kama tukitubu dhambi zetu, lakini atakayekuja kama hakimu katika haya tutakayokwenda kuyaona mbeleni. Sasa muda wetu leo kidogo umetupiga kumbo mapema, hatuwezi kwenda sana baada ya hapa, lakini tutaanza hapo, tutatokea hapo tutakapokuwa kwa neema ya Mungu tutakapoanza kujifunza Jumatano ijayo, na tutaona haya yanayotajwa hapa juu ya macho kama mwali wa moto, shaba iliyosuguliwa, sauti ya maji mengi, nyota saba, upanga mkali unaotoka kinywani mwake Yesu Kristo, na ufunguo wa mauti na kuzimu na kadhalika. Alafu tutatokea hapo kuendelea.